Ofisi ya Msajili wa Hazina inatazamia kufanya kikao kazi kati yake na wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali, ambapo kikao hicho kitafanyika mkoani Arusha Agosti mwaka huu. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na Msajili wa Hazina Nehemia Mchechu wakati akizungumza kwenye mkutano wa Msajili wa Hazina na wahariri wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari juu ya mkutano huo ujulikanao kama CEO Forum utakaoongozwa na kauli mbiu isemayo mikakati ya taasisi na mashirika ya umma kuwekeza nje ya Tanzania. Amesema maeneo yatakayofanyiwa kazi katika kikao hicho ambacho ni cha pili ni pamoja na kujadili hatua zilizofikiwa katika uwekezaji wa maazimio yaliyofikiwa kwenye kikao kazi cha mwaka 2023, kujadili fursa za kikanda na kimataifa kwa ajili ya taasisi na mashirika kuwekeza nje ya nchi, kujadili na kupata uzoefu wa kiutendaji kutoka kwa wataalamu wa ndani na nje ya nchi waliofanikiwa kiutendaji kwa kuangazia nchi za Singapore, China, UAE na South Africa.
Kupitia hilo jukwaa ambalo tutakuwa pamoja Arusha, tutaweza kubadilishana uzoefu katika mambo mengi, tutaweza kusaidiana kuangalia changamoto ambayo kila mtu anaipitia. Tunategemea kwamba wenye viti na wakuu wa taasisi wataweza kuangalia maeneo ambayo wanaweza wakashirikiana. Lakini pili, kwa sababu tumesema tunataka tujikite kuangalia nje ya nchi, kwenda kuangalia nafasi za kiuchumi zilizoko nje ya nchi, tutakuwa pia na wawezeshaji watakaotusaidia kuona ni jinsi gani wao wamefanikiwa katika uwekezaji wao nje ya nchi. Kwa hiyo tunategemea kujifunza zaidi kuangalia wenzetu wa Singapore wamefanya nini, wenzetu wa China wamefanya nini, nchi kama Malaysia ambazo zina uchumi hivyo kama ulivyokuwa kwetu, ili kujua ni nini ambacho kinaweza kikafanyika na sisi kwa upande wetu ili tuweze kujifunza na kusonga mbele. Lakini pili, kutakuwa na working sessions ambapo kutakuwa na kujadili fursa za kikanda na kimataifa kwa ajili ya taasisi na mashirika ambayo yanaweza kwenda kufanya uwekezaji nje ya nchi, na kama tulivyosema tutakuwa na watu pia ambao watakuja kuendesha mijadala hiyo, watu wenye uzoefu waliofanya kutoka katika hizo nchi, ili na sisi tuangalie ni nini ambacho tunapaswa tujiongeze kidogo. Lakini tutakuwa na kujadiliana na kupata uzoefu wa utendaji katika, kama nilivyosema, wataalamu kutoka nje ya nchi, hiyo nishaizungumza. Lakini pia tutaangalia namna bora ya kuboresha mitaji ya mashirika yetu ili kuleta ufanisi wa kiutendaji na kuongeza ushindani. Kwa kweli hili ni jambo ambalo tunaliangalia sana, sasa ni kwenye mtaji, na nafikiri dawa yake itapatikana vizuri sana mara baada ya sheria yetu kuwa imepitishwa, sheria ya uwekezaji wa umma, ambayo ndani yake kama tulivyosema tuliwahi communicate before, na niweke kitu kikubwa ambacho kimo ndani ya ile sheria ni kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji. Na kazi kubwa ya mfuko wa uwekezaji ni kuwa na sasa na pesa ambayo itakuwa inatumika kama mtaji au kuboresha mitaji kwenye sehemu zetu ambako tumefanya uwekezaji. Lakini ingine ambayo tunaenda kuifanyia kazi ni kubadilisha mtazamo wa taasisi zetu na kuzifanya iwe ni taasisi na mashirika ambayo ni vichocheo vikubwa vya maendeleo. Kwa hiyo katika hili tunataka tulisukume zaidi, na tunasema aidha kwa kuongeza uchangiaji, lakini pia kwa kupunguza utegemezi, kwa sababu tunataka sana taasisi hizi zipunguze utegemezi. Lakini ingine tutajadili changamoto mbalimbali ambazo tunafikiri kama nchi tunapita kiuchumi katika kikanda, lakini pia uchumi mkubwa wa dunia kwa kuangalia geopolitics ambako zinaendelea. Sasa matokeo haya ya kazi hii tutakayoifanya, ndugu wahariri, tunategemea kwamba tutapata certain results. Ya kwanza itakuwa ni walau kuwa na taasisi ambazo zitaanza kuangalia opportunities za kufanya uwekezaji nje ya nchi. Kwa that's number one. Ya pili, matokeo ambayo tunategemea kuyaona ni kwamba sasa tuendelee kuona taasisi ambazo zinaenda kuongeza uzalishaji na kuongeza uzalishaji na uchangiaji therefore kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, kama tulivyosema, wenzetu wametu challenge kwenye minority company top 10 ya mwaka huu wachangiaji wote ni kama kampuni hapo tuna minority shareholding. Sasa tunataka kwenye majority shareholding nao ichukue tall order kule. La tatu ambalo tunataka tukalione ni kwamba tunategemea kwamba itakuwa ni outcome kwamba kuwa na taasisi ambazo hata kama hazichangii kwenye mfuko mkuu wa serikali, Lakini zitaanza kupunguza kwa kiwango kikubwa utegemezi kutoka serikalini.
Kwa upande wake, mwakilishi wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Absalom Kibanda ameeleza kwamba wao wahariri wa habari wanafahamu kinachoendelea kwenye sheria ya uwekezaji, hivyo amemwomba msajili wa hazina kufanya mabadiliko kwenye taasisi kwa kuzingatia sheria hiyo bila woga.
Tulikuwa hatujui, wahariri wenyewe tulikuwa hatujui mapana na marefu ya dhima ya ofisi ya msajili wa hazina. Tunamshukuru sana Mchechu toka amefika pale, ametutoa sana matongotongo wengi, tukajua dhima, mapana na marefu ya ofisi ya msajili. Kwa kweli hilo peke yake ukiwaelimisha wanahabari unakuwa umeelimisha taifa. Tumeelimika, lakini bado hatujajua zaidi. Hata maswali yetu hapa ni ushahidi. Mimi mwenyewe na sababu nipewa kazi ya kutoa vote of thanks, natamani mdogo wangu kama Lambert nimeona hapa ana DAF 24, mkamate Mchechu ndugu yangu kwenye zile exclusive zako, bado kuna mambo mengi ya kuyafuatilia. Lakini kwenye kumalizia, umezungumza sana na kwa kweli tofauti na watendaji wengi, unapozungumza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maono, unazungumza from a professional point of view. Na sisi wote ni mashahidi hapa. Anapozungumza kuhusu maelekezo, maono ya Mheshimiwa Rais, unaona kabisa anaelekeza mambo ya msingi.
Kwa niaba ya Samuel Swai, mimi ni Shununa Haji.